Shafi sana.
Kwanza tupigie kwanza voko yako kidogo kwanza baba.
Hena lilia Young Africa, timu ya wananchi, mabingwa kihistoria, tuko nyuma yako. Pongezi zetu GSM baba, kwa roho yako nzuri, tunakuombea Mungu akubariki daima.
Eh bwana, shukrani.
Oh, bene kocha lalalele kiboko yao Saidondi bazonkiza kalione tena yeye Young Africa lalala timu ya wananchi ye daima mbele nyuma mwiko ale Kisinda Mukoko Feitoto Yakuba Angara.
Kwa kikosi hiko angetoka baba.
Ah? Hivi wewe unafikiri nani alianza kuingia uwanjani wa kwanza?
Yanga Afrika.
Ah, basi jua kama pointi tatu zile zilikuwa za kwake.
Eh bwana, kwa bahati mbaya sasa matarajio yamekuwa tofauti na wadau wa soka na pamoja na nyinyi mashabiki mmeingia, lakini game haijapigwa. Chama lako la Yanga limeingia, limetoka uwanjani mapema. Unahisi ni sahihi?
Ya, wako sahihi. Kwa sababu wako sahihi kwa nini? Hii ni mechi ni double na ni wapinzani hawa wawili. Na hii mechi sio eti kama iliangaliwa na Watanzania tu. Country nyingi pia zilikuja. Kuna watu wengine walitoka wapi, Msumbiji, sijui wapi, Kenya wapi, walikuja kwa ajili ya hii tarehe 8 Mei. Muda saa ngapi? Saa 11, si ndio? Lakini je, tunakuja kwenye soka, kuna watu waliingia hapa saa 2 ya asubuhi, saa 4. Unafika, mimi mwenyewe nilikuwa kwenye gari saa 8 nakutana ratiba inabadilishwa saa 11. Kwa nini wewe kama TFF unabadilisha ratiba hivyo?